Na mtazamaji wa Global TV Online, tumekutana na mrembo, ni binti wa Kitanzania ambaye anasema kwamba amekaa takriban miaka 5 au 6 kule nchini China ambapo alikuwa kimasomo, lakini kwa sasa amekuwa hapa nchini kutokana na janga la corona. Tangu mwezi Januari alirudi likizo, lakini ameshindwa kwenda kule nchini China kwa ajili ya kumalizia masomo. Kwanza, mambo vipi?
Safi, habari.
Nzuri. Jina lako unaitwa nani? Ungeweza kutambulisha?
Mimi majina yangu kamili naitwa Furahisha David Mahenge, lakini napenda kutumia Isha Mahenge.
Unaweza ukatuambia kwanza safari yako ya kuelekea katika masomo kule nchini China ilianzaanzaje?
Kwa kiufupi, haikuwa rahisi sana kuweza kuwaconvince wazazi kwamba nataka nikasome nje, ukizingatia mi wazazi wangu hawajasoma, kwa hiyo hawajai kumsomesha hata mmoja ya watoto nyumbani kwetu nje. Kwa mimi ndo nilikuwa wa kwanza. Kwa hiyo nilikuwa ni ngumu sana kuwaconvince sana, lakini Mungu akasaidia, mwisho wa siku akanikubalia, nikaweza kwenda kusoma kule.
Imezoeleka kwa watu wengi au watoto wengi wanaamini kwamba mtoto akienda kusoma China yani ndo amepatia, yani atakuwa ni sehemu nzuri ya masomo, ya? Ni sehemu nzuri ambayo anaweza kapata elimu ambayo yani tofauti na hapa Tanzania ambayo wengine wanapata hapa Tanzania. Wewe kwa upande wako unaweza kweli ukatofautisha hilo ukaona kwamba kule elimu ya kule ambayo mnaenda kupata ni bora zaidi mngepata hapa nchini Tanzania?
Binafsi naweza nikasema kielimu kote ni sahihi. Mtu akisoma hapa, mtu akisoma nje, vyote ni sawa kwa sababu at the end of the day utakachokisomea kule hata ukija hapa still utapata mshahara the same. Lakini utofauti ni kulingana na wewe unachokitaka. Wenzetu wameshaendelea kwenye vitu vingi sana, kimaisha, kiuchumi, kielimu, kila kitu. Kwa hiyo dhumuni lako wewe, kwa nini unachagua kwenda nje, ndo litakalo kufanya utofauti na wengine ambao wako hapa. Mfano, mimi nikisoma hapa nchini, nitakuwa tu same na wengine. Yaani inamaanisha kifikra, kimawazo, nitakapotaka kujaribu vitu tofauti tofauti, inakuwa ni ngumu wapi pa kuanzia kulingana na kwamba hatuna exposure kubwa hapa kwetu nchini. Lakini kwa wenzetu kule nje, leo hii ukaamua unafanya jambo, unaweza ukalifanya kwa sababu yani ni sehemu ambapo kuna kila kitu. Technology iko vizuri, kila kitu kiko vizuri. Kwa hiyo ndo utofauti wa kule, mtu anapanuka zaidi kimawazo na kifikra, tofauti na huku kwetu.
Kwa hiyo mtu anayesoma kule nje kidogo mawazo yake yanakuwa yamepanuka tofauti na ambao amesoma hapa. Lakini turudi kwenye changamoto ya janga la corona ambayo imekufanya mpaka sasa hivi uko hapa na haujaendelea kuendelea na masomo. Kwanza ulikuwa umebaki muda gani kuhitimu masomo yako?
Mimi kwanza nimerudi huku mwezi wa kwanza, ilikuwa ni winter vacation, ambapo ilikuwa imebidi kwamba tufungue shule mwezi wa pili. Na ilikuwa tukifungua shule mwezi wa pili, nimalize masomo yangu mwezi wa sita mwishoni. Kwa hiyo ilikuwa imebaki muda mchache sana nimalize masomo yangu, lakini kwa sababu ya hili janga tukajikuta tumebaki hapa hapa mpaka sasa hivi tuko hapa hapa tunapambana na maisha.
Na katika kipindi hiki basi cha corona ni miezi 8-7 ambayo upo hapa nchini. Je, kuna kitu chochote ambacho umeweza kujishughulisha nacho ili kusubiri labda kule wakifungua na uweze kuendelea na masomo?
Yeah, nimefanya vitu vingi sana kwa kipindi hiki kwa sababu mtu unakuwa tayari umetoka kule, umefika nyumbani, ulikuwa na mipango yako inayoendelea. Mfano mimi nilikuwa na product yangu ambayo nimeitengeneza mwenyewe. Kwa hiyo nilikuwa natarajia kwamba nikirudi nyumbani nitafanya 1 2 3 4, alafu then nitarudi nitaendeleza na ule mchakato. Lakini corona imenikuta niko hapa hapa. Kwa hiyo alafu ikaathiri tena hapo hapo na bidhaa yangu ambayo nilikuwa naitengeneza inaitwa Epic Drop. Kwa hiyo ambayo ni dawa ya meno, nimeitengeneza mwenyewe nikiwa China, nikaileta huku, lakini kulingana na ile janga la corona, kwa unakuta ni kitu ambacho hakikwenda sawa sawa na vile ambavyo nilitarajia. Kwa hiyo nikawa nimestaki kutafuta masoko hivyo hivyo, kufanya vitu vingi ili mradi kuweza kupush katika hicho kipindi chote. Lakini sambamba na hivyo nimefanya vitu vingi. Mimi binafsi zamani nilikuwa tu napenda kufanya labda biashara. Lakini kipindi hiki cha corona nimejifunza kwamba kuna vitu vingi kumbe mtu tunaweza tukavifanya ila tulikuwa hatujui kama hivi vitu vinawezekana. Mfano, Mimi nimekaa nyumbani kipindi hiki chote. Nimegundua kwamba kumbe kilimo kinafanya vizuri, mazao haya kununua na kuuza yanafanya vizuri, ufugaji unafanya vizuri, lakini vitu vyote ambavyo sikuwahi kuviona before wala nisingekaa kufikiria kama ni kitu naweza nikakifanya kama mbadala. Lakini janga la corona lilivyokuja, unafikiria kwamba sasa tutakaa nyumbani, labda na sisi tutafungiwa, kwa tutakula nini, tutaishi vipi? Kwa kuanzia hapo unajikuta unaanza kuangalia labda Mungu akisaidia janga hili likiisha, unasikia wenzetu wa Kenya wamefungiwa, wapi wamefungiwa, labda watu watakosa chakula huko mbeleni. Unaanza kuona kumbe nao inaweza ikawa biashara.
Lakini Isha, umekuwa mfano kwa wanafunzi wengine ambao wanasoma kule nchini China. Kuna mwanafunzi mwingine anaenda labda anarudi hajafanya kitu kipya. Sasa unaweza kutuambia maisha hasa wakina dada, tuachane na vijana watoto wa kiume. Kwa upande wa kina dada, maisha yao kule nchini China yakoje? Yaani wakoje? Wewe kwa upande wako umekuja na product yako nzuri ya dawa na meno, umesema huku ukiwa hapa nchini unafuga na kilimo unafanya. Kwa dada zetu wengine ambao wanasoma kule nchini China, unaweza ukatuambia hali yao nao ikoje?
Kwa kusema ukweli, binafsi yangu nafikiri utofauti wa watu wengi tukiwa nje tunapenda kujisahau. Yaani unachofuata wewe ni ile luxury na ile kujisikia kwamba niko nje. Ndio kitu ambacho watu wengi tuna focus. Let's say kwenye swali umeniuliza kuhusu wadada kule. Yaani mtu mwingi anatoka huku ameshawaza kwamba naenda nje, kwa hiyo nataka niwaoneshe na wenzangu kwamba niko nje. Kwa ile akili ya kusema nataka niwaoneshe wenzangu kwamba niko nje itamfanya yeye afike kule asahau lengo, asahau kufikiria vitu vikubwa zaidi, kwa sababu tu anataka kuapprove watu niko nje. Atataka anunue nywele nzuri apige picha, atataka avae vizuri apige picha, atataka ale vizuri, maisha ambayo ni luxury ambayo yani haina maana kwa this time tulionayo. Kwa unakuta mtu mpaka anafikia hatua anaingia kwenye mambo ya kijinga kulingana tu anataka kuapprove watu tofauti, kwa sababu there is no point. Mimi naweza nikashauri hata wasichana wenzangu tunapokuwa tumepata nafasi ya kwenda nje, yani hakuna point kabisa ya kusema utamkomoa mtu, utamuoneshea mtu, ile haikusaidii chochote. Fanya mambo yako, fanya kitu ambacho kimekupeleka kule. Kama huwezi kuwa mjasiriamali, kama huwezi kufanya biashara, basi focus na kitu kilichokupeleka ambacho kama ni shule, focus na shule. Lakini zaidi tujiulize kwa nini tumetoka huku kwetu tukaenda kusoma nje. Hicho ni kitu cha kwanza unatakiwa kujiuliza, kwa sababu kama ni elimu huku kwetu ipo, tuna shule nzuri, tuna shule ambazo zina level sawa na nje tunavyovisoma. Lakini we kwa nini umechagua kwenda nje? Kwamba mshahara utaongezeka? Hapana. Nini kitaongezeka? Unatakiwa ujiulize kwanza, nimeenda nje na nabidi kuwa tofauti na wenzangu. Utofauti na wenzako ni pale ambapo utafanya mambo makubwa, jamii ikanufaika. Inatakiwa uje kucreate mawazo, idea kwenye serikali yako. Inatakiwa uje ulete vitu vingi. Pengine na wewe mfano, unaona kule wenzetu teknolojia yao iko kubwa, wana viwanda, wameendelea hivyo. Fikiria na wewe kwamba unaweza kuja kutengeneza hata kiwanda nchini kwetu, ukakuza uchumi.
Kwa hiyo unataka kutuambia labda yale ambayo kuna baadhi ya wazazi ambao kwa sasa wanakataa kuwapeleka watoto wao nje, ndio kwa wanasema labda mtoto akienda kule anaharibika, wengine wanaenda kujiingiza kwenye makundi mabaya. Kwa wewe ambao umekaa kule miaka 6 sasa, na tuthibitishie kwamba hilo ni kweli na linaendelea kwa wanafunzi ambao wanatoka hapa nchini.
Yaani kitu kikubwa naweza nikasema, yani wanasemaga kwenye msafara wa mamba na kenge wapo. Hii ina maana kwamba si wote wanaoenda wanaharibika, lakini wanaoharibika wapo pia. Sasa wale ambao wanaharibika wapo ndo wanaoharibu kila kitu na kwa watu wengine ambao hawana hatia, naweza nikasema. Mimi nachoweza kushauri wazazi, cha kwanza kitu kikubwa ni kutujenga sisi watoto kwenye maadili yanayopaswa na kutujengea ile mfumo wa mtu aweze kufikiria mambo makubwa. Mimi nilikuwa nafuatilia hata history ya Mo Dewji ambaye ndo bilionea sasa hivi hapa nchini kwetu na Afrika, youngest bilionea Afrika wa kwanza. Nimeona historia yake, aliposti toka mwaka 1900 na kitu huko, anapelekwa na babake nje ambako ni China huko huko, anaenda sio kwamba anaenda kununua mzigo, anamsindikiza babake.
Lakini wazazi wengine anaona kwamba huyu mtoto akae tu ndani asome, huyu mtoto sijui afanye hiki, yani hawana ile kumjengea mtu au mtoto ile mzizi wa kutambua kwamba maisha yako hivi. Lakini Mo Dewji ameonyesha njia, yani ameenda toka mdogo, amejifunza mpaka sasa hivi naye anatoa product zake kule, anatuletea hapa nchini na sasa hivi ni bilionea, unaona. Lakini ingekuwa mzazi wake anasema kwamba huyu asome huku, pengine hata asingefika hapa alipo. Kwa wazazi nao inabidi watutengenezee sisi mizizi ya kuhisi kwamba tunaweza tukaanza kufanya vitu vikubwa, tusiache kutegemea tu kitu kimoja.
Tuachane na kilimo, tuachane na ufugaji. Nimekusikia unaongea issue ya dawa, ni dawa ya meno. Kwanza ni kitu gani ambacho kilikusukuma mpaka uamue kutengeneza dawa ya meno?
Kwa kusema ukweli, mimi nimekaa China muda mrefu na nimejaribu biashara nyingi nyingi wakati niko kule. Lakini nilikuwa najaribu kuangalia kwamba ni vitu gani vikubwa wengine wanavifanya, lakini kila mtu anaogopa kujaribu. Kwa mimi nilivyoona hivyo nikaona kwamba sisi kama vijana au sisi kama wajasiriamali wadogo, tunapoanza biashara tunafikiria kwamba labda tu nifungue duka la viatu au duka la nguo, kwa sababu tunaona ni kitu ambacho ni easy kukijaribu. Fulani kafungua hajasoma, fulani kafanya hivi hajafanya hiki, mtaji wake labda ni mdogo, ngoja na mimi nifanye hivi kwa sababu ni kitu ambacho ni easy kukiendea. Lakini mimi nikajiuliza maswali kwamba nimesoma China, nimekaa muda mrefu kule, je, na mimi nitafanya kitu ambacho kila mtu anaweza kukifanya? Na mimi nitafanya vitu ambavyo ni common? Kwa nikaona kwamba no, lazima niwe mfano, nijaribu kitu ambacho wengine wanaogopa kujaribu kwa sababu wanahisi ni kikubwa sana. Kwa na mimi nikataka niwe mfano kwa vijana wenzangu kwamba ngoja nijaribu, ili na mwingine akiona au anapopata mawazo ya kufanya kitu kikubwa asiogope kujaribu kitu chochote, kwa sababu what I believe ni kila kitu kinawezekana ili mradi umeweka juhudi, nia na malengo. Kwa ndo hivyo nikajikuta nimeufikiria kwenye dawa ya meno, kwa sababu kwenye dawa ya meno unakuta tuna makampuni tu machache ambayo yanafanya, lakini unakuta labda ni watu wa nje, sio sisi wa Tanzania. Kwa unakuta na mimi naona kama mimi kama Mtanzania kwangu hii ni fursa, naweza nikajaribu. Ndivyo nikapata that idea na kufanya.
Hongera sana, ni jambo la heri na ni jambo kubwa sana, tena hasa kufanywa na binti mrembo kama wewe. Na umesema unafanya peke yako. Naona mtazamaji, naona kuna vikopo hapa, ndo dawa yenyewe au ni sanitizer? Maana imeandikwa toothpaste. Umeweka kwenye kopo zuri sana. Ni vitu ambavyo hatujazoea, tumeshazoea dawa nyingine zinawekwa kwenye box zile kama kawaida zile za kampuni nyingine. Kwanza kwa hapa Tanzania, kwa sababu wewe maisha yako muda mrefu umekuwa kule nchini China. Kwa Tanzania dawa hii labda Mtanzania akitaka kuipata dukani ipate kwa shilingi ngapi?
Kwa hii dawa dukani mtu anaweza kaipata kwa 7,000 na wengine tu vile ambavyo watapenda kuuza, kwa sababu kila mtu atauza kulingana na anapenda yeye profiti ya aina gani. Lakini umetoka kuniuliza kwamba ni kama sanitizer au ni nini. Hicho ni kitu ambacho watu wengi waga tunakwama kwenye biashara, kwa sababu tunataka tufanye vitu vyenye viko common, kila mtu anakifanya, lakini namna ya kuingia kwenye biashara ni utofauti wako. Wanasemaga all ideas are common. Kitu ambacho sio common ni namna gani wewe unavyoweza kufanya jambo lako. Inamaanisha mimi dawa yangu ya meno ni common, tumeshazoea, tuna dawa nyingi tunatumia. Lakini je, mimi utofauti wangu ni upi? Kwa nikaona kwamba tushazoea muundo fulani, mimi naweza nikabadilisha, nikawa na kitu changu unique, kikawavuta watu wakapenda kukitumia. That's nika come up na hii packaging.
Kabisa Isha, nilikuwa natamani uongee na wadada wa Kitanzania ambao wanatamani nao wakasome China kama wewe na wengine wale ambao wapo kule China.
Mimi kitu ambacho napenda kuongea na wadada wenzangu, vijana wenzangu au kwa ujumla ni kwamba kama unachagua kwenda sehemu, kitu kikubwa fikiria kwa nini unataka kwenda hii sehemu. Sio kwamba tu sehemu ikuvute kwamba mimi nimeona mwenzangu anasoma Marekani, mimi nimeona mwenzangu anasoma China, au kwa sababu tu unasikia China kuna 1 2 3 na wewe ukatamani kwenda. Hata ukienda, trust me, hutafanya kitu chochote cha maendeleo. Kwa ili ufanye kitu kikubwa, Cha kwanza jiulize why nataka kwenda huku au why nataka kufanya hichi kitu. Ukishajiuliza hivyo ukaanalyze, ndivyo utakavyoenda utapata vitu vikubwa kwa sababu utaenda na target yako. Kwa kitu kikubwa mtu asifate mkumbo, ajitafakari yeye, mimi nataka hichi kitu kwa nini tamani kufanya.
Asante sana Aisha.
Nashukuru.
Nashukuru kwa muda wako.
Asante.
Na mtazamaji, kama ulivyomsikia Aisha ameongea kwa uchungu kabisa, anaonekana anatamani kuwa mtu fulani na ni katika miaka hivi karibuni tu, wala hataki kupoteza muda. Nimekutana na Aisha nikaona ni mwanadada ambaye ana ndoto kubwa sana na anatamani kuwa mtu mkubwa sana na mwekezaji mkubwa sana hapa nchini. Kwa kuanzia tu ameanza na dawa ya meno, lakini nakwambia ni mkulima, anafuga. Kwa hiyo nikaona si vibaya nikapiga naye story mbili tatu ili tuweze kujua anatamani kuwa nani hapo mbele, anatamani kufanya nini zaidi. Lakini tofauti na hiyo tumejua kwamba kumbe ni mwanafunzi na anasoma China, na ametuelezea kwa ufupi maisha halisi ya kule nchini China, na ameweza kutoa ushauri kwa kina dada ambao wameenda kule China kwa ajili ya kusoma, lakini wakifika kule wanafanya mambo mengine ambayo yako tofauti na kile ambacho walienda kufuata. Huyu ni Aisha ambaye anaonyesha njia sahihi kwa kina dada wengine ambao wanaweza wakaifuata na kufanya mambo mazuri zaidi na kuifanya Tanzania viwanda ikapanda kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Mimi ni Felista Massae na hii uliokuwa unitazama ni Global TV Online. Endelea kuifuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Facebook na Instagram. Tunatumia Global Publishers na Twitter ni Global Habari.